Kutoka mkoani Morogoro, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amefanya ziara katika kiwanda cha kutengeneza ndege kilichopo mkoani Morogoro kinachoitwa Airplane Africa Limited, ambacho wanatengeneza ndege ya aina ya Skyleader 600 kutoka Jamhuri ya Czech. Kiwanda hiki kimeanza kazi rasmi mwaka 2022, ambapo vibali vyake vimepatikana mwaka 2024, na tayari hadi sasa ndege tano zimeshatengenezwa ambazo zina uwezo wa kubeba abiria wawili, na hatua mbalimbali zikiendelea ili kuwezesha ndege hizo kuingia sokoni. Aidha, wawekezaji hao wamesema kuwa wamechagua kuwekeza nchini Tanzania kutokana na amani na utulivu iliyopo hapa nchini, lakini pia uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndo sababu kubwa ya wao kuja kufanya uwekezaji, ambapo hadi sasa wamepata vibali vyao vyote bila changamoto yoyote, na kusema kuwa uwekezaji huu utafungua fursa na mapato kwa serikali na hivyo kuongeza ajira kwa Watanzania walio wengi. Hata hivyo, ndege hizo zina uwezo wa kutumika kwenye shughuli mbalimbali hapa nchini kama vile kufanya tafiti za kisayansi, ulinzi, kilimo na kwenye suala zima la sekta ya utalii. Ndege hizo zina uwezo wa kutumia mafuta takriban lita 120 na kuruka angani kwa zaidi ya masaa 7 bila kutua, jambo ambalo limeonyesha mageuzi makubwa kwenye sekta ya anga hapa nchini.
Kiwanda hiki kimeanza kazi zake rasmi mwaka 2022, ambapo vibali vyake vyote vimepatikana mwaka jana 2024, na tayari ndege tano zimekwisha tengenezwa hapo, wako kwenye hatua mbalimbali ili zianze kuingia sokoni. Kwa hiyo kwanza lazima niwapongeze, na ukiwauliza na ukiwasikiliza wanasema walichagua Tanzania katika nchi zote za Afrika kutokana kwanza na setup ya nchi yetu yenyewe, nchi yenye utulivu, yenye amani, yenye vivutio, lakini pili uongozi thabiti. Na ndio maana unaweza kuona kwenye maeneo mengine vibali vinaweza vikachukua muda mrefu, lakini hapa wamepata vibali vyao vyote bila changamoto yoyote, na hapa walipo wanaoperate kisheria, kihalali na hawasumbuliwi. Kwa hiyo hili ni jambo jema la kuvutia, na nchi pekee zenye teknolojia kama hii ambao wanaunda ndege ni wenzetu wa South Africa na sisi Tanzania sasa. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo nchi yetu inazidi kukimbia, na hii inakwenda sambamba na kazi kubwa ambayo serikali inafanya. Takriban trilioni 1.1 imewekezwa ya kujenga viwanja vya ndege nchi nzima. Lakini pili, unaweza kuona tumenunua ndege kutoka ndege moja 2016 mpaka sasa hivi karibia ndege 16, jambo ambalo unaweza kuona ni kubwa sana. Lakini pia tatu, unaweza kuona hata rais wetu alipotembelea Korea mwaka jana mwezi Juni, chuo kikuu cha anga cha Korea cha sayansi ya anga kikamtunuku shahada ya udaktari ikiwa ni kutambua mchango wake mkubwa kwenye sekta ya anga. Sasa mambo yamekuwa ni mazuri, tulikuwa tunategemea tunasikia mambo ya ndege nchi zingine, leo yako hapa hapa kwetu. Unatoka Iringa nyumbani kwetu, unatoka Mwanza, unatoka mikoa mwingine wote, Dodoma, Dar es Salaam, unakuja kuchagua ndege yako hapa, au unaweza kutoa oda ndege unayoitaka, unataka ya namna gani. Wameanza za abiria rubani pamoja na abiria mmoja, lakini unaweza kusema nataka abiria watatu au wanne, kisha mkafanya biashara na mkazungumza. Na ndege hizi zinaweza kutusaidia kwenye maeneo mengi. Moja, zinaweza kutumika kwenye research, tafiti mbalimbali ikiwa angani. Mbili, kwenye ulinzi. Kama taifa, ulinzi ni kipaumbele cha kwanza. Tatu, kwenye kilimo, aidha umwagiliaji au kuna magonjwa mahali yametokea. Lakini nne, kwenye utalii pamoja na sekta zingine mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wenzetu ambao wameamua kuleta teknolojia hapa Tanzania, na nitoe wito kwa Watanzania, njooni kwenye kiwanda hiki ambacho kipo kwenye nchi yetu ambacho kinaendelea kuzingatia sheria na ubora wa ndege, ili kutazama kama una interest ya kununua ndege, chukua ndege. Na wamesema gharama zake sio kubwa, sio muda mrefu watatueleza, kwa sababu ndege kama hii inatumia takribani lita 120, si ndio, za mafuta, na inaweza kukaa angani kwa masaa 7 mpaka 8 bila kutua. Kwa hiyo ukitoka zako hapo ukiingia angani na lita zako 120 ni kama gari kabisa. Haya ni mageuzi makubwa kwenye teknolojia au kwenye sekta ya anga ambao lazima tuwapongeze wenzetu kwa sababu wangeweza kuacha. Unajua, wawekezaji wakija nchini mwetu, sisi ambao tuko chini ya Dr. Samia tunatambua kwamba si kitu chepesi. Wameshawishika, wamekuja, wajibu wetu ni kuwatia moyo, kuwasaidia na kufanyia kazi changamoto zao. Ndio maana TCAA Inawapa ushirikiano wa karibu sana ambao chini ya waziri wetu Mheshimiwa Mbarawa. Kila hatua wakiwa na changamoto tunafanyia kazi, na hata ambazo wamezieleza leo ndogo ndogo tutazichukua na zenyewe tutazifanyia kazi ili wasikie raha. Mataifa mengine ya Afrika yaje kununua ndege hapa Tanzania, tupate kodi, tuongeze ajira, tutangaze jina la nchi yetu, lakini na maendeleo ya nchi yetu yazidi kupatikana.